Habari yako mpenzi mtazamaji wa MWK TV, upo salama? Upo poa? Nina imani upo salama kama gisi nilivyo mimi. Leo nataka naongea kitu na masista, wadada ambao mnatazama au wanawake, wasichana. Unajua kuna binti, kuna msichana, afu kuna mama. Ni watu watatu ambao wako tofauti, wote ni wanawake, lakini kuna msichana, binti na mama. Leo naongea na mwanamke sasa, wote yani na hao watatu wakiwemo ndani. Jitahidi sana mwanamke ujue kujiamini. Yep, ukijua kujiamini itakusaidia sana kwenye maisha. Wanawake wengi sasa hivi hatujui kujiamini. Ni ngumu sana kukutana mwanamke anatoka sehemu bila makeup. Hebu nicheki mimi. Niko natural. Sina chochote kwenye sura yangu. Nikiwa na maana mimi najiamini. Hivyo basi kama unajiamini mara moja moja kwa natembea kwanza ukiwa natural kuonyesha kwamba wewe hauishi kwa sababu ya vile vipodozi. Hata bila vile vipodozi unaweza pia. Bibi anaweza akakupigia simu mtoke mwende sehemu, oga tu vizuri, jipulizie manukato yako, unukie tu fresh, nenda natural. Itakuwa inapendeza sana kuona sehemu mwanamke wangu ni mzuri. Sio kila wakati anasema mwanamke wangu ni mrembo, ni mrembo. Kwa sababu ya ile makeup. Ukitoa makeup urembo unaisha, sababu urembo unakuja kwa kujiongeza. Hakikisha unamuonesha kwamba mimi ni mzuri, siishi kwa ajili ya urembo. Huo ni ushauri tu ambao nilikuwa nataka niwape wanawake wengi sana, maana tunakutana na wanawake bila makeup atoboi, sio vizuri. Haya, twende kwenye mambo yetu, twende kwenye jambo letu ambalo huwa tunalifanya kila wakati. Kama kawaida, napenda kukushauri usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment chochote kinachohusiana na kipindi chetu ambacho nataka kukitazama saizi, ambacho ni kipindi cha mapenzi. Leo nitakuwa na msanii anaitwa William. Ni msanii wa maigizo, ni msanii wa filamu, anafanya filamu. Kwa hiyo nilikwambia kwamba si waiti wasanii wa kuimba peke yao, tutakuwa tunawaita watangazaji, wasanii wa mpira, wasanii wa kuimba kadhalika, lakini wapo kwenye sanaa. Kwa siku ya leo nitakuwa naye William kwenye masuala ya kipindi chetu cha mapenzi. Mimi ni mtangazaji wako Lady Sapna, sauti isiyojua kikohozi. Basi ungana nami kwa dakika chache hizi ambazo tutaenda kupiga mastori na Bwana William tukimkaribisha. Karibu.
Ya, asante sana.
Mambo.
Poa.
Mara kwanza nafika ndani ya nyumba. Tuulize habari ya mkeo mzima, habari ya mama mzima.
Habari ya mke wangu?
Wow, surprise! Toka tumeanza kipindi hichi ndio ya mara kwanza tunampokea msanii ambaye tayari ameoa. Wengi tunauliza habari ya mama, habari ya mke, habari ya mama, habari ya mke wako mzima.
Ya, mke wangu ni mzima wa afya, nashukuru Mungu, mambo yako sawa.
Ndio. Safi. Kabla tujafika huko, tushajua kama unaishi na mke wako na yuko poa. Tutapenda kumfahamu William, ni jina lako la wazazi au ndio yale majina ya kutafutia gari?
Ya, William jina langu ambalo nilipewa toka utotoni na ni jina la wazazi.
Sawa.
Kwa jina langu la kujitafutia ugali sikujapenda kuliweka sana kwa sababu naheshimu sana jina ambalo nilipewa.
Sawa sawa. Kwa hiyo kutafutia ugali wanakuita nani? Tazame vizuri kwanza.
Watu wengi kipindi kile nasoma walikuwa wananiita Junk.
Okay.
Junk, Junk, Junk. Wengine wananiita Swing kulingana na William kwa sababu kuna kipindi fulani kuna mwandishi fulani wa kama Monisco sijui nawaza hivyo alikuwa anaitwa William Last Swing.
Yeah.
So wengine wakawa wananiongezea William na alafu wanaongeza kuna swing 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 swing, ikawa inaenda tu hivyo, lakini sikupenda hiyo iende sana kwa sababu jina langu lenyewe liko nzuri, liko vizuri, nikasema hili linaenda.
Sawa sawa. Si la kwako. Sawa sawa.
Yeah.
Wasanii wa filamu unapenda kutoka sana kwenye ma hit movie. Mfano unaweza kufanya movie yako ikahiti kwa lile jina ambalo ulichezesha mle kwenye ile filamu ndio linakuwa linaenda. Movie yako gani ambayo iliwahi kuhiti labda ile jina na lenyewe lilitoka tofauti na la William?
Movie yangu ya kwanza mimi kwanza niliigiza movie na jina langu.
Okay.
Nilikuwa naitwa William, movie inaitwa Majuto, kipindi kile cha nyuma kidogo.
Sawa.
Ya, na nikaenda na hilo jina la William na watu wote wakawa wamenielewa hivyo hivyo.
Ah, sawa. Kwa hiyo ulitoka na jina lako.
Yeah.
Safi. Na tuzungumzie kinyume na filamu ambayo tunakufahamu unafanya. Ni kazi gani ambayo unajishughulisha nayo kupata kipato cha kulea familia?
Kwa kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba mimi nilikuwa msusi. Ikiwa na maana kwamba nilikuwa nasuka nywele za wanawake kipindi hicho cha nyuma, lakini kwa sasa nimeacha.
Sawa. Ndio, ndio.
Niko kwenye biashara ya utumaji wa pesa, ni wakala.
Sawa sawa. Uliacha hiyo kazi kwa sababu gani? Ina madhara au?
Haina madhara, ni kazi nzuri ambayo nilikuwa naipenda sana, lakini kuna changamoto fulani fulani ambazo niliwahi kukutana nazo kwenye kazi. Kuna kipindi fulani nikumbuka nilikuwa nafanya kazi alafu mikono yakawa nashika kama ganzi vile.
Sawa.
Nikawa nashika kama ganzi, kama ganzi. Hiyo ganzi ikawa inaendelea sana, ikafika hatua ya kutaka kupooza vile.
Pole sana.
Ikanilazimu kuacha na kutafuta matunzo. Na mpaka sasa hivi sijaanza kazi, bado niko kwenye hiyo, ningali kwenye hali ya matibabu.
Sawa sawa. Kwa hospitalini walikwambia hutakiwi kufanya tena ile kazi kwa sasa?
Ya, niko kwanza kwenye mapumziko, lakini nina imani kwamba nitarudi kazini.
Sawa sawa. Kwa hiyo kazi ya wakala saizi ndio ambayo inakusaidia kupata kipato na sanaa ya nani?
Ndiyo.
Ya nyumbani.
Ndi ya maigizo.
Sawa sawa. Tofauti na hiyo nyingine hakuna kingine ambacho tunajua labda ambacho tunachokifanya ambacho sisi tulikuwa tujui tunatamani kujua.
Mimi ni hizo kazi mbili tu, kwa sasa ni maigizo na uwakala wa kutuma pesa.
Sawa sawa. Kwa hiyo sanaa inakulipa vizuri kweli?
Unajua kwamba kila kitu, kila mwanzo ni mgumu na tunapambana huo ugumu hivyo hivyo, na pia tunaangalia kisi gani tutakuja kufikia kwenye malengo. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kwa sababu hailipi kama kisi tunavyotegemea. Kwa sababu mtu unaweza kuwa kwenye huko unawaza kitu fulani kwamba nahitaji kwenye hii kazi nipate hela fulani, lakini matokeo yake yakawa tofauti.
Okay.
Haitofanya uache kufanya kazi kwa sababu haujapata kile kiwango ambacho ulikuwa unakifikiria kwamba utakipata. Hapana. Bado tutapambana hivyo hivyo, lakini Mungu tuna imani kwamba Mungu atasaidia tu.
Sawa sawa. Bado unapata hata kale kadogo kakusafishia uso.
Yeah. Kale bado kanapatikana.
Sawa sawa. Ofisi yako inapatikana wapi labda tu tunakuja kuchukua hiyo miamala kidogo kidogo?
Ofisi inapatikana karibu na redio Messager du Peuple Kakungwe.
Kakungwe. Sawa.
Pale kuna kioski ka rangi ya nyekundu hivi. Utafika pale wameandika tunatuma pesa Tanzania, tunatuma pesa Mozambiki, Kenya, Burundi, Uganda na hapa Kongo.
Sawa sawa. Kwa inatuma sehemu zote.
Yeah.
Sawa sawa, unapoona ukianza kale kampando kabla hujavuka kile kilalo pale.
Ndiyo. Ukishavuka kilalo kama unapanda, unavuka tu kilalo tu upande wa chini.
Okay. Wa kusoto.
Yeah.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, tumeshamsikia Mr. William kazi ambayo anaifanya kinyume na sanaa ya maigizo. Hivi basi tuongelee hususan masuala yetu yanayohusiana na kipindi chetu. William, tutakuwa tunazungumzia masuala ya mahusiano. Sasa hivi upo kwenye ndoa. Nikiangalia umri wako bado kijana, afu nikiangalia ni msanii. Si rahisi sana msanii wa kimo chako kwa dunia hii sasa mkute tayari ameshaoa. Ilikuwaje swala la wewe kuingia kwenye ndoa mapema hivyo?
Yeah, naweza kusema kwamba ilikuwa kuna ugumu fulani kwa sababu nilipitia mambo mengi hapo nyuma.
Sawa.
Ilikuwa ni baada ya mama mzazi kufariki.
Pole sana.
Baada ya mama mzazi kufariki, kulikuwa kuna wadogo zangu wadogo sana. Sasa mimi kama kijana singeweza peke yangu, na nikasema hapana, ili ninusuru maisha ya hawa wadogo zangu inabidi nioe, kwa sababu nikiwa na mwanamke, nikiwa najitupa tupa huko, mwanamke atabaki nyumbani na watoto na maisha yatasonga sawa sawa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa ni baada ya changamoto za kupitia ndio uliona upweke.
Yeah.
Nimtafute mtu wa kunitoa majonzi ya mambo ambayo mama angekuwa anafanya afanye yeye. Okay, sawa, ni vizuri. Mliona kwa njia ipi tulibishana shela au ndo zile jioni tuleta mzigo tupa ndani, biashara imeisha?
Hapana, ni kwamba kipindi hicho tulikuwa tu kwenye maandalizi.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2016.
Okay, sasa hivi mna miaka 8.
Ndio.
Semeka.
Tulikuwa tunaandaa tufanye harusi, lakini kulikuwa changamoto fulani ilijitokeza upande wa kwetu Bukwe kule ukweni kule kulikuwa changamoto fulani ilijitokeza.
Kwenye.
Baada ya hiyo changamoto, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanahitaji kwamba inabidi mtoto wao aende sehemu sijui Marekani sijui vitu kama na hivyo, alafu sehemu ambako kuna mapenzi hawezi kulazimisha chochote. Baada ya kuona hicho kitu, ile kusema ile mikakati ya kusema kwamba inabidi tufikie hatua fulani tuje tufunge ndoa, ikawa imeshindikana. Tukaamua basi tufanye na sisi, kwa sababu tulikuwa tuko tayari kipindi kile, tulikuwa tuko tayari. Tukasema acha tuoane tu alafu twende tu tuweke mahali. Tukafanya hivyo, baada kama ya siku 4 tu tumeoana, tukaenda tukaweka mahali.
Sawa sawa. Kwa familia ilikuwa inataka imsafirishe mtoto mwanamke kwenda nje. Wakati na wewe ndo unampenda sasa, kwa na acha niamue liwalo na liwe nichukue mzigo ni nisepe nao.
Yeah.
Safi.
Mapenzi yana mambo mengi. Mapenzi yanaweza akasababisha mtu akavunja vitu vingi ambavyo alikuwa hatarajii kuvivunja. Kinyume na hapo, kwanza kabla hujamchukua mwanamke wako, ulipitia mahusiano mengi au ndo alikuwa mwanamke wako wa kwanza?
Hapana, sio kama ndo wa kwanza, kwa sababu mimi ni kijana na tumetoka mbali ujaneni, ni kuna mambo mengi ya kuna wengine nilikuwa tayari nimeshapita nao.
Ndio. Ni kitu gani kilikuvutia sana kwa huyu mwanamke ambao uko naye sasa mpaka ukamuoa na kuvutiwa na wale ambao ulikuwa nao?
Wow, kitu cha kwanza ni uzuri wake, ndio kitu cha kwanza.
Asante.
Cha pia ni tabia yake, kwa sababu kipindi nimemwona, kusema kweli, nilifanya siku 2 bila kulala. Tuambiane ukweli, nilifanya siku 2 bila kulala, na baada ya hicho kitu kaniamisha kwenye moyo wangu kusema kwamba huyu ni mwanamke wa ndoto zangu.
Yeah, okay. Mm. Mm.
Tuliishi naye, lakini kafikia kipindi tukawa tumetengana vile, kwa sababu tunajua si vijana kutembea tembea. Nilikuwa nimetoka. Baada ya kutoka hivyo, wakati tena kuja kurudi, nikasema bado yupo mtu ambaye alinifanya mimi nikose usingizi baada ya siku 2.
Mm. Mm.
Tena tukaendeleza mambo yetu na tukafikia hatua ya kuoana.
Kutengana kwenu hakukuwafanya muendelezane wakati uko mbali au kwa sababu mitandao ilikuwa haijawa kama leo?
Kipindi kile yeye alikuwa na simu kubwa.
Mm.
Kipindi mimi nimetoka, na mimi nitoka kwenye mazingira tu ya vijana.
Mm.
Wakati kuna brother yangu fulani hivi tulikutana, akaniambia kuna issue fulani, na ndio kipindi hicho nafanya kazi ya ususi.
Okay.
Ya, tukaenda kama tulivyokwenda kujitafuta.
Kujitafuta huko. Mm.
Alafu tukawa tumepoteza mawasiliano.
Mawasiliano.
Tulivyopoteza hivyo, nikawa najitahidi sana kutuma watu wapate kumuona, wamwambie kwamba nakutafuta na naja na kuongea naye, lakini ikawa nashindikana. Bahati nzuri nilipokuja nikamkuta bado ananisubiri.
Sawa sawa. Na mna watoto wangapi naye sasa hivi?
Watatu.
Watoto watatu, miaka 8 watoto watatu. Mnazaa kizungu? Tutegemee miaka 8 watoto 6 labda. Sawa. Ni changamoto gani ambazo wewe unajua kipindi cha nyuma ulipitia mahusiano ya kawaida tu na sasa hivi uko kwenye ndoa. Ni tofauti gani ya kuwa kwenye ndoa na kuwa kwenye mahusiano ya kawaida bila mke? Wewe kwako unaona kuna utofauti gani?
Tofauti ni mkubwa sana, kwa sababu kitu cha kwanza ni zile safari za kurupuka, zinakuepusha hivyo vitu, na pia kitu cha pili matumizi.
Okay.
Wakati unakuwa haujaoa, matumizi yanakuwa yako tofauti, inategemeana kwanza na watu, lakini hususa vijana wengi wanapokuwa wajaoa, matumizi yao yanakuwa ni mabaya.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Na cha pili, naweza kusema kwamba kuna mawazo mengine mwanamke anaongeza kwenye, unaweza kuwa umechoka, labda unakuja kule umechoka, ukiwa single, unafika tu nyumbani kwenye kitanda unakuta una saa 12, saa 12 unaweza ukaamuka hata saa 6, unaamka unajiuliza, saa 6 mbona ishakuwa asubuhi saa 6, hauna kuongea naye.
Mm. Umelala saa 12 kuongea mpaka kesho. Huna tena kukuongelesha. Mm. Mm. Mm.
Unajikuta kwamba unakuwa mpweke, unakuta stress ambayo ulikuja nazo kule hakuna mtu yoyote ambazo anatakiwa kuzimaliza.
Kuzimaliza. Mm.
Sasa ukiwa na mwanamke pale, endapo unakuja kule karibu, ile karibu kwanza yenyewe inafanya kwanza stress inakuwa kama imepungua kidogo, inakuwa tena ina ule uzito wake.
Mm. Ndio. Mm.
Unakuta labda watoto nao wanakuja wanakuchekesha chekesha, na unajikuta kwamba stress yote imetoka kabisa.
Ndio.
Japokuwa yatakuwa yapo na ni majukumu natakiwa kukabiliana nayo, lakini unajikuta kwamba stress itakuwa kama imepungua.
Mm.
Yaani kuna utofauti mkubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Ila kuna wale ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa kuamini kwamba nikishaingia kwenye ndoa sitoendelea, nitarudi nyuma.
Mimi sidhani kama hicho kitu ni kweli.
No. Mm.
Kushuka kurudi nyuma na kuendelea ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unaweza kuwa uko kwenye ndoa, ulikuwa na pesa na ukashuka. Hii ni kawaida.
Mm.
Unaweza kuwa uko kwenye ndoa, unaingia kwenye ndoa una chochote na ukapanda.
Mm.
Unaweza kuwa vile vile uko single na una unachokifanya.
Mm. Mm.
Unajikuta miaka inaenda, miaka inarudi. Huyu mtu mbona iko single kwamba anatafuta hela?
Yuko pale pale.
Alafu ukimwangalia mtu abadiliki. Ni yule yule tu.
Mm.
Sasa unajiuliza huyu mtu anangoja kitu gani?
Mm.
Unashindwa kupata majibu.
Ni kitu gani ambacho ulikiongeza kwenye maisha yako baada ya kuwa na mke?
Baada ya kuwa na mke, naweza kusema kwanza cha kwanza ni furaha.
Mm. Okay.
Baada ya furaha, kwa sababu wakati nilioa nilikuwa at least niko na kidogo ya pesa, niko na pesa.
Mm.
Bahati mbaya walimwengu ndio jinsi walivyo, pesa yangu ikaingia kwenye mambo ambayo hayakuwa sawa, kwa sababu ndio kipindi kile na nikaanza kuumwa sijui ganzi nini, pesa zikaanza kupungua, nikaanza kupoteza poteza hela ambazo sielewi kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mm. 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 Kwa hiyo sababu. Okay.
Ila kwa yote tu ni kwamba Mungu anaendelea kutubariki kwa sababu tuko vizuri tofauti na mwanzo.
Mm.
Kwa sababu kuna kipindi maisha yalicheza kabisa, yakacheza.
Sawa.
Mpaka nikaanza kujiuliza, hii itakuwa kwa sababu nimeoa nini? Lakini Mungu akanionyesha kwamba sio kwa sababu umeoa, ni changamoto tu na itapita. Na ni kweli na inapita hiyo changamoto tayari imeshapita.
Saizi mko sawa.
Sasa hivi tuko afadhali kidogo.
Kwa miaka 8 yote ambayo mmeishi, mshawahi kugombana mara ngapi?
Kugombana. Kugombana tuseme tunaweza kuita ni kukwaruzana tu kidogo, kama ni mara mbili hivi na wasa, ni mara mbili ndio.
Na tatizo inakuwaga ni nini hasa inachofikia mpaka tuseme basi kusipokuelewana mnafikia kujibizana kidogo ile hasira? Tatizo inakuwa ni kitu gani hasa ambacho ukiangalia kwenye familia yako wewe na mke wako kinachukua kinatuma kabisa akiendi sawa, ili hata watazamaji wakiangalia wewe unajua kwamba hata mimi hichi kinawahi nitokea au siwezi kukifanya kwenye maisha yangu.
Naweza kusema kwanza kitu cha kwanza ni uigizaji.
Sawa.
Kipindi hicho cha nyuma ilikuwa ni vigumu sana mke wangu kunielewa kuhusiana na kazi ninayoifanya. Kwanza nilikuwa kwenye kazi ya ususi, ni kazi ya wanawake.
Ndio, unakusagusa wanawake.
Nagusagusa wanawake, unakuta nashinda tu na wanawake. Kitu cha kwanza akawa mwivu. Unajua mtu akishapenda lazima uwe na mwivu.
Kawaida ya.
Ya wivu ukawa unaingia. Kitu cha pili kuja kujikuta kwamba tena mwigizaji. Huko utaenda kucheza sini ambazo utabidi mshikane shikane na wanawake, wivu ukawa unaingia.
Mle mle.
Huo wivu ukataka anza kuzaa tunda ya ambayo kuwa sawa ya ugomvi.
Ya ugomvi.
Yani anahisi kwamba kila mwanamke ambaye anasimama naye au anaongea naye labda
Ni mwanamke wako.
na mwanamke wangu tunapita naye sasa. Vitu kama hivyo vikawa vinaleta tabia ambayo haikuwa sawa. Lakini at least Mungu amesaidia, naye pia anaanza kuelewa, anaweza kuniamsha saa za mazoezi zinaenea.
Kama umepumzika, sawa sawa.
Hapo ni kitu ambacho kwa sasa naweza kusema kwamba kilitaka kuleta chachu mbaya hapo nyuma.
Na ndio watu mnagombana sana hususan kazi yako.
Ya sasa hiyo kazi, hizo kazi tuseme ndio ilikuwa chanzo sana mpaka kwa nahisi kwamba kila mwanamke natoka naye anakuta hata simu yangu anakuwa ana imani nazo.
Sawa.
Kila mtu akiniita hivyo nini anataka ajue nani kapiga simu, vitu kama na hivyo.
Anataka ajue nani kapiga simu. Sawa sawa. Hivi wewe kwa nini hujamuoa msanii wa mwenzako mwigizaji ambaye naye anafanya kazi kama wewe, kwa kuepusha labda ili lisitokee?
Kwa sababu hatujawahi kupendana na msanii. Unajua kinachofanya mpaka mtu umuoe mtu ni kitu cha kwanza ni upendo. Sio chochote kingine ambacho kinaweza kufanya mtu uoe mtu fulani kwamba fulani na fulani ameoana. Hakuna chochote kingine zaidi ya mapenzi. Endapo mnapendana ndio hapo mnaoana.
Ila wasanii wanalalamika, wa filamu wanalalamika kwa kusema kwamba nyie hamuwataki, hamuwaowi, huku mnajifanya mnawapenda, mnatoka nao, ile ikifikia swala la kuoa lazima ukamtafute mtu ambaye haigizi.
Mimi siwezi kujua, lakini naweza kusema kwamba ni labda tabia za wanawake nao, labda unachukuta kwamba mko pamoja, sawa, mko pamoja, alafu sasa wewe unataka mtu ambaye akuoe, mko naye pamoja, alafu unafanya mambo yako, yeye anakuona, unahisi kwamba huyo mtu mtaenda naye wapi? Hamwezi enda popote. Hicho inaweza kuwa ni chanzo mojawapo. Hivyo tu nawaza.
Unamchiti mke wako kwa mwaka mara ngapi?
Kumchiti.
Tu kweli tu.
Kusema kweli, mimi siko mtu wa design hiyo. Kwa sababu kwanza mimi nashiriki sana kanisa, na kipindi hicho cha nyuma sana kabla tunawana ndo nilikuwa na shida kidogo ya kuachana na maex nini, unakuta kwamba maex wanataka nao wabane bane pale pale, lakini at least baada ya kuhama kutoka Baraka kuja huku, nikaona kwamba ule mzigo wa maex ex utakuwa kama umepungua, na nikawa niko smart.
William, unataka kutuaminisha hapa mbele ya kamera kwamba tuamini kwamba una mke wako tu?
Yeah. Kweli.
Serious.
Ndio.
Haona kwa wifi yetu akija kuona isije kuwa kesi. Eh?
Hakuna cha kesi. Yeye mwenyewe anajua. Yeye mwenyewe anajua, na ndio kwa maana alikuja kutulia baada ya kuona kumbe hizi wivu nazoziweka hazitonipeleka popote na ni za uongo. Na ndio kwa maana nakakaa kimya akasema hapana. Nilikuwa nafikiria mtu akamwambia ndio ni kazi, na akasema nilikuwa nafikiria kitu tofauti sana.
Akaamini ni kazi.
Yeah.
Lakini unatuambia madirekta mnachiti sana, mna zile tabia za kutaka ukimpa waktisi mtu tayari upite naye kwanza. Ukitaka kumtoa msanii upite naye kwanza, hususan wa kike. Wako katabia unanako kweli?
Hapana.
Serious?
Sina kweli. Mimi nikimpa mtu kazi, naangalia huyu mtu tunafanya naye kazi na najua kweli amekaba namba. Casting imemstahili.
Ipo vizuri.
Huyu yuko vizuri, huyu ndo anatakiwa nimpe. Sio kwa sababu ni mchiti, hapana, siwezi kufanya hicho kitu. Kwa sababu nikitaka kuchiti, sawa, wanawake ni wengi. Why mpaka yule ambaye tunafanya naye kazi tu.
Wanawake ni wengi mtaani wa design yoyote ile ambayo nitahitaji. Wako wengi.
Yeah. Ni kitu gani ambacho huwa unamkatazia mke wako asifanye? We kama mume, na ukweli afanye, licha ya kuwa anataka kufanya lakini kwa sababu yako ameacha.
Ya, kitu cha kwanza huwa sipendi mke wangu kutembea tembea ovyo.
Okay.
Akiwa na issue yoyote anakaa nyumbani tu, na kweli anafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Na kingine?
Kitu kingine ni kupiga watoto sana. Kwa sababu unajua wanawake wana miasira, unakuta mtoto amesema kidogo tu kofi. Unaweza kumpiga mtu kwenye hasira, alafu hasira hizo zikaleta mambo mengine ya tofauti. Utapiga mtoto kofi kwa hasira, utajua unampiga sehemu gani. Naambia ukitaka kupiga mtoto chukua fimbo, kwa sababu unajua fimbo yangu naifikisha kani kwenye mguu, naifikisha kwenye mguu. Kuliko ni kusema kwamba upige mtoto kofi kwa hasira. Hicho kitu achana nacho. Kwa sababu tunajua hasira na madhara ya hasira ni hasara. Yeah.
Mke wako ni mama wa nyumbani? Wa kutegemea wewe ndio ufanye kila kitu au ni mama wa kujishughulisha pia?
Toka tumekuja hapa hajishughulishi na chochote. Iko nyumbani tu. Yeah, iko nyumbani. Na hapo nyuma ndo alitaka kujishughulisha, nikamkataza mimi. Kwa sababu ya mtoto bado alikuwa bado mchanga, huyo ya huyo watatu ni mchanga. Na kuna kitu kingine mimi kwa mazingira mimi walionilea nayo. Nafari kiangalia wanangu hivi, kiwaangalia hivi. Kuna future fulani mimi iko ndani yangu na siwezi penda walelewe kitofauti, hata kama niko sina pesa au niko na pesa, natakiwa walelewe hivi jinsi ninavyotaka.
Kwa hiyo na zile staili za yule mwanaume kama siku, yani mimi nitafute wewe nilelee watoto. Sitaki uhangaike uniachie watoto wenyewe.
Ya, hiyo nayo ni mojawapo ya jukumu letu na jukumu la wanawake. Jukumu la wanawake ni kulea watoto kwanza. Kuja kusaidia ni mambo mengine. Kwa sababu imagine mtoto mwanamke atoke asubuhi hadi jioni, sawa, una watoto wadogo. Alafu wale watoto wadogo na wachia wengine watoto wenzake wadogo. Sawa, ajue nini kitatokea hapo nyuma. Alafu unakuja tu kwanza una stress zako ulikotoka, sawa, unakuta pale mtoto yeye hajui kama una stress. Sawa, utajikuta mtoto atakuja tu kufanya chochote ambacho anajisikia kwa mama yake. Unakuta unasukuma mtoto kwa sababu una vitu vingi. Lakini inapofikia swala ya yeye kufanya kazi na watoto at least wamepanda, wameshakuwa na umri fulani. Yeah, hii inaruhusika.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, ndio hivyo tupo na William ambaye anazidi kuleta mavitu. Ni msanii pekee ambaye toka nilianza hichi kipindi kwa wasanii wa filamu, wa muziki ambaye tayari ameshaoa. Labda William, kwa kumalizia, ninataka utushauri kidogo, aidha washauri kidogo vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu hawaamini kwenye ndoa.
Mimi nahisi kwamba kitu kinachopelekea vijana wengi wanashindwa kuingia kwenye ndoa ni kwa sababu mazingira kwanza wanavyoishi. Unajikuta kwamba uko na msichana na unategemea kwamba aje kuwa mama watoto wako. Alafu mazingira mnavyoishi unajikuta kwamba unamtoa sana out. Sawa? Na mwanamke yeye anaaminia hivyo kwamba huyu maisha yake ni ya hivi. Sawa? Kwa wako hivyo, kwa wako hivyo. Yaani kumdanganya kwanza mwanamke. Alafu inapofika kipindi unataka sasa kumuoa, unaanza kujiuliza kwanza nitafikisha wapi? Amenizoea, niko kwenye gari, niko kwenye hiki, niko kwenye kile, niko kwenye kile. Alafu wewe mazingira yako ni tofauti na ile. Hiyo ni ya kwanza, utakukimbia tu. Hicho ni cha kwanza. Na cha pili ni kwamba vijana wengi tunajiongopea wenyewe. Tunahisi kwamba tukioa ndio future inapotea. Future ni ile ile. Na unaweza ukaoa au usioe na future usifikie. Lakini kama Mungu amekuwekea tu mkono kwamba huyu kijana atakuwa mtu fulani, ataongoza kitu fulani, oa tu. Hakuna cha kuogopa kuoa. Hiyo ni jukumu ambayo tulikuja tunapewa na Mwenyezi Mungu, inabidi tuijaze dunia. Inabidi acha tujaze.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tunamaliza kwa kuuliza swali la mwisho ambalo ni wewe ungefanyaje, kama kawaida yetu ambalo tunakuwa tunafungia mjadala kabla tujiagana kabisa. William, tunatukupa ka short story kadogo tu ambapo wewe ungekuwa huyo jamaa ungechukua maamuzi gani? Yeye atachukua maamuzi gani na wewe kama wewe utafanyaje? William, umeoa kama hivyo na mke wako. Haya, ndio hivyo maisha ndio hivyo yamekataa. Imetokea umeumwa, ndio hivyo mikono haifanyi kazi. Umeumwa kabisa, ukweli wa kuumwa. Mwisho siku daktari anakuambia hutakiwi kufanya chochote zaidi ya kula na kulala basi. Kabisa mke wako anaona haya maisha yamekuwa magumu, acha mimi nijishughulishe. Mke wako anajishughulisha na kukuletea ile 5 10, maisha yanaenda. Mwisho siku anakutana na kina Lady Sap na wanamshauri vibaya. Eh bwana, ndio hivyo, achana naye. Mtoto mzuri kama wewe ukae na lile lile baba lizima. Kama nauma matatizo yake yanakuhusu nini? Naye anashawishika na kutelekeza na watoto wako anaenda, unaishi kwa shida. Lakini Mwenyezi Mungu anakusaidia, unapona, unapata kipato.
Afu yeye anarudi ameshaathirika, amepata ukimwi, ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi, ndo anarudi kukuomba msamaha. William, sasa wewe utachukua maamuzi gani? Utamsamehe kwa kuwa ni mzazi mwenzako, aidha hautomsamehe kwa sababu kwanza anakuletea maradhi, pili alikutelekeza? Wewe utafanyaje? Maamuzi gani ambayo utachukua wewe kama William?
Yeah, ni vizuri sana. Kwanza mimi kama mimi William, mwanamke tu, iwe siumwi, iwe naumwa, iwe atakuja na maradhi ana maradhi, akitoka tu mguu ndani mwangu kwenda kwao, hiyo imeisha.
Kabisa.
Hiyo ni ya kwanza. Hiyo imeisha kabisa. Na mwanamke wangu mimi namwambiaga kwamba ukitaka kabisa kwenda kwenu, kama nimekukwaza, nimekuuzi sana, kwa sababu mimi ni mwanadamu, sikamiliki asilimia zote.
Kupapuzana ni kawaida.
Yeah. Na wakati unakuta kwamba mimi nimekuchukiza kidogo, toka nenda kwa baba yangu, toka nenda kwa shangazi yangu, kwa sababu hapo ni kwetu, kwa ndugu zangu mimi, kwa sababu wale wataniita, wananiambia wewe mtoto hutaki kusikia.
Kwa ndugu zako.
Kwa nini hutaki kusikia? Mwanamke ni hivi ni hivi, ishi na mwanamke hivi, ishi. Wale watanikogota na masikio. Lakini akitoka pale kwenda kwao, yani ameshakamilisha kila kitu. Huyu siwezi tena kumrudia. Sasa huyu ambaye sasa ameniacha nikiwa kwenye hali mbaya, na kwenye Biblia wameandika kwamba kwa shida na raha.
Kaonda ovyo.
Sasa yeye ameenda, yani ilikuwa mwanamke wa kwa raha tu na kwa shida hayupo. Huyu siwezi.
Hauwezi.
Siwezi.
Mpenzi mtazamaji, William hawezi kumrudia mwanamke, abaki na hamsini zake na atabaki na watoto wake. Kama alijimudu wakati iko kwenye matatizo, atajishindwa kujimudu wakati ashapona? Wewe utafanyaje? Tuandikie hapo chini ya comment. Mimi ningekuwa huyo kijana ningefanya hivi na hivi. Haya bwana William, tunashukuru. Dakika moja tu ya kuongea chochote kwa mashabiki ambao wanaotuangalia kuhusu kazi zako za filamu ambazo unazozifanya.
Yeah, naweza kusema kwanza kwa mashabiki kwamba muzidi kutusupport, muzidi kutupenda.
Yes.
Na kitu cha pili ni kwamba tariki 28 huu mwezi wa 7 kutakuwa uzinduzi wa movie inaitwa Hekima, ambayo movie hiyo tutazindua rasmi kwenye hotel Suzana Hotel tariki 28. Kwa hiyo ya mwezi wa 7.
Ya saba. Okay.
Kwa hiyo tunahitaji mashabiki wote mje mtusupport, mpende watoto wa nyumbani. Ni movie ambayo ina mafunzo mengi sana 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 sana, na pia movie ambayo inataka kuonesha serikali kwamba vijana wapo, wana sanaa, wanafanya kazi vizuri na wao wanatakiwa kuchangia kwenye maendeleo ya Uvira, na ndio kitu tukifanya. Kwa hiyo tunaomba watu ambao wanaangalia hii video kwa sasa waje wengi hiyo siku ya tarehe 28 na waendelee kutufuatilia kupitia MWK TV.
Asante. Kwa kundi lako linaitwaje?
Ya kundi linaitwa MWK Films.
Sawa sawa.
Mwanaweka Cinema ndo kundi linaitwa.
Asante sana. Kwa ni filamu ambayo inatoka kwenye hili
Ya, inatoka kwenye hii lebo.
Mpenzi mtazamaji, surprise, hata hiyo filamu ambayo itakwenda kuzinduliwa tarehe 28 utaipata hapa hapa kwenye TV yetu ya MWK TV. Ni filamu fulani ya watoto wa nyumbani ambao wanahitaji support kama alivyosema. Asante sana Bwana William.
Ya, asante.
Na imani tukikuhitaji tena utakuja.
Ya, hiyo na shida.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami mtangazaji wako Lady Safna. Mimi sina la ziada. Nikutakie tu siku njema, tukutane tarehe 28 pale Suzana Hotel kwenda kuzindua rasmi filamu ya Hekima toka kwa William ambaye anafanya kazi chini ya kampuni ya MWK. Hivyo basi tunahitajika kwa ajili ya support na filamu hiyo, kama nilivyosema tena, hautoipata popote zaidi ya hapa kwenye MWK TV. Subscribe, like, comment ili uweze kuipata kwa wakati.